Shemeji, samani, naomba maji ya kunywa.
Sawa shemeji.
Fabi, una shida gani mdogo wangu? Hivi unafikiri maisha unayoishi na huyu mwanamke kwa kumpa kipaumbele ya kuwa kama mwanaume katika nyumba hii ni mazuri kwako?
Samahani brother, unamaanisha nini kuongea hivi?
Tabia zake anazokuonyesha kwako na wewe umekaa kama boya boya tu hapa, unafikiri ni maisha mazuri? Wewe ni mtoto wa kiume, unatakiwa usimame kama mwanaume. Hakuna mwanaume anayetawaliwa na mwanamke. Natakiwa wewe na akili timamu na upambanie ndoa yako vizuri kama mwanaume. Na kuhakikishia kama utaendelea kuishi naye hivi, kama yeye ndo mwanaume wewe mwanamke, hautokaa naye sana. Kwa hiyo katika hali ya maisha lazima mdogo wangu upambane. Maisha sasa ni magumu sana.
Shemeji, nisikilize kwa makini. Tabia ya kumshawishi mume wangu namna ya kuishi na mimi ukome, kwa sababu wewe unaongea naye ukiwa umevaa, alafu mimi naongea naye nikiwa mtupu. Na kingine ninachompa mimi wewe huwezi kumpa.
Sawa. Mimi sipo mbali na hapo. Nadhani muda mchache kuanzia sasa hivi nitafika hapo. Sawa.
Karibu sana kijana wangu.
Asante mama. Lakini mimi wala sijaja kukaa mama. Nimekuja kukushukuru.
Kunishukuru kwa lipi?
Mama, asante kwa kunizalia sababu ya maumivu yangu. Asante sana. Naamini binti yako ananipenda sana. Ananipenda kiasi ya kwamba anahofia kunipoteza. Hilo naamini sana. Ila kuna kitu kimoja kinapelea sana kwangu kutoka kwake. Huenda alipuuza somo la kunijali mimi kama mumewe, au hukumfunza kabisa. Mamkwe, binti yako anaamka mapema sana, lakini kabla ya kuwasha jiko ili anipikie mumewe, yeye anawasha data. Muda wote yuko mitandaoni anatafuta screen, na wakati mwingine hata yeye anakuwa na njaa, lakini hafanyi hivyo. Sija hapa kwa ajili ya kukutukana mama, lakini ukipata muda mkumbushe au endelea kumpa elimu jinsi ya kuishi na mimi mama yako, maana kuna mahitaji mengi nahitaji kutimiziwa kutoka.
Kamata kamata. Likunje, kunja kunja vizuri. Jamani tunywa saka legea nno eh.
Funga.
Kama natolea wapi saa hizi na wewe leta huo mtandio tufungie.
Ungefungia huo wako.
Mfungi wangu na vijua vinywele vyangu, wewe mlete bwana.
Mbona vipilipili? Funga vizuri. Chungulia kwanza huko, chungulia, chungulia hayu. Tuje tutokewe hapa.
Unaona wewe unanitumikisha hivi afu tushindwe kulipana.
Chungulia kwanza huko. Hayo, hakuna mtu. Atokee, chungulia. Funga. Eh jamaa, sasa kulegea eh. Kukaka hukaibara.
Kanyage.
Na kukutoa la sembe.
Subiri nichukue viatu vyangu.
Jitwike. Sio watu wa kila sembe huwa. Ukina nini tena?
Wewe sasa ndio kupeka.
Subiri kwanza. Jitwike ili.
Kesho wangu subiri kwanza. Hizi kazi unazotumikisha unalipa shilingi ngapi? Maana usije ukajiaminisha na kwa sababu unaenda kwa mdogo wangu nikupelekee bure bure. Kazi za bure bure mimi sinaga.
We Mchina, Mchina, umeficha nini? Ha? Mchina, kama umeamua kujitegemea, tafuta vitu vyako uanze maisha ya kujitegemea, lakini sio unachukua vitu vyangu mimi ndani unaenda kupika unakula wewe. Mimi najitegemea. Unachukua vitu vyangu afu mimi nile nini? Haya, rudisha unga wangu ndani haraka sana. Rudisha unga.
Ka. Oh huyo. Jamani chunzeni we. Mimi nasema nataka tongoa kuhusu nini ya mapesa? Wewe unataka shilingi ngapi?
Usiniambie pesa ngapi, niahidi unanipa shilingi ngapi tumalize kazi, acha maneno mengi bwana. Sasa hizi nibebe mizigo tuondoke.
Ehe, mama wewe mimi nina uwezo wa kukupa pesa utakayo. Pesa utakusema hivi vitu uvibebe halafu mimi nikubebe mgongoni tayari. Ili radi langu lifanikiwe. Jitwike mama hili jitwike we.
Sasa jilambwase, alafu usinipe langu utajua mimi na.
Jitwike we. Jitwike. Shika. Shika.
Leta hicho kwanza.
Leta haya. Hili. Hili waliweka juu ile?
Leta.
Au nibebe mie? Ah ah. Yeke juu.
Nimevua.
Ukufunga vizuri? Ah. We nawe. Mambo kuyafanya mingi. Waliweza hilo taka. Subiri. Na ile gesi.
Wewe vipi niliagesi mimi punda? Beba mwenyewe hiyo.
Ataka nikwanyua macho.
Lakini sio kuna yale mazingira ni kuachia vile vichenji chenji, kwa unaweza ukanunua kidogo ka umezibia ile gap. Lakini hivi kidogo nilikuwa naomba nikazibie utumbo maana hali sio nzuri mama.
Hata kama vya kuzibia utumbo, huo utumbo umetoboka. Eh? Umesikia hiyo ni gundi?
Sawa mama, nimekuelewa. Sema kidogo kuna sintofahamu mtumboni kidogo, nilikuwa naomba nikajistiri.
Sawa, nitafanya hivyo, lakini ukome tabia hiyo. Sitaki kabisa. Mimi najitegemea mwenyewe, hakuna anayeninunulia. Halafu wewe tena unaingia ndani kuchukua uende ukapike ule wewe. Kutafuta vya kwako unaona nini? Si umeamua kujitegemea eh? Basi tafuta. Tafuta kazi, nunua, jilishe. Mtizame kwanza. Wewe
Nini tena mama eh? Mama huruma, sikiliza mimi mwanao naenda kujipikia nile chochote mama. Nini shida?
shemeji yako hujamuona?
Ah, kumbe shemeji. Vipi shemeji, shwari lakini? Changamka bwana shemeji, na umepoa poa namna hiyo, wewe kama kuku anaumwa kideri eh? Amepakwa pilipili sehemu za huko. Nani? Hata akiuzwa anauzika. Changamka bwana. Mama mimi nimemalizana naye. Oh shemeji hizi hapa. Mama. Ah.
Wewe
Mama.
hebu mrudishie simu yake. Unajizima data eh?
Hapo sasa kwa kweli Swala la aibu. Lakini bwana shemeji naye changamka bwana. Wako mara wao utawekwa. Kona hata mbinguni wewe unaweza usitoboe. Ikiwa harakati tunaenda mbinguni kwa kugombania nadhani wewe utaenda au Kariakoo utapanda gari wewe uko hivi. Changamka bwana, sisi wengine miili yetu ni sumaku, tukikugusa tunaondoka navyo. Sasa kugombanisha wakina shemeji. Fika. Jitahidi lakini uchangamke, changamka basi. Mama mimi naenda nimaliza na shemeji. Sasa shemeji tutawasiliana.
Baba, msamehe shemeji yako kwa niaba yangu. Na ulichokuja kuniambia mimi nimekuelewa. Nitakifanyia kazi. Haya, mimi niko ndani.
Mke wangu. Ah, upo chooni? Fanya haraka nakusubiri ndani.
Mwamvita,
Amen.
mimi sijaridhika sasa.
Adu, mimi nilikwambia toka mwanzo mume wangu yuko ndani, tufanye siku nyingine, lakini hujataka kabisa kunielewa.
Hata hivyo hawezi kuingia chooni. Kwa hiyo tunaweza kuendelea kwa sababu sikasikia chooni kuna mtu.
Hapana, tutafanya tu siku nyingine, kwa leo inatosha Adu.
Oh, Shema, karibu.
Asante sana shemeji. Samahani shemeji, rafiki yako ipo wapi? Maana kwa ukimya huu nadhani utakuwa uko peke yako.
Amekuja naomba hapa, amempitia wametoka, ila sijajua wameenda wapi.
Sawa.
Samahani shemeji.
Unaweza ukaenda.
Sawa, ila hakikisha utoki mpaka nikwambie, sawa?
Nenda.
Ina maana yani mpaka sasa hivi bado uko chooni tu? Wewe
Abe.
ulikuwa chooni kweli?
Hapana, sikuwa chooni. Nilienda gengeni mara moja.
Sasa kama ulienda gengeni kule chooni yupo nani? Adu.
Bro.
Yaani umetoka kwenu unakuja kunya chooni kwetu kweli?
Ah, Clinton brother. Sasa kama hiyo shida mimi sijatoka nayo nyumbani imekuja kunibana kwako, nikajisaidia wapi? Eh? Yaani hapa najisikia pesi kabisa, umeshusha mzigo sijui kama si kilo 3.
Yaani kwenu palivyokuwa mbali na hapa kweli shida ije kukupatia nyumbani?
Ndugu yangu, sasa ningefanya nini kama hiyo haja yenyewe haijanishika nyumbani imekuja kunishika kwako?
Pole na maumivu shemeji. Mkeo ameniachia maagizo. Ameniambia nimsaidie kukukanda kama utarudi kabla yake.
Nashukuru sana. Lakini kwa sasa najisikia vizuri sana. Sihitaji kukandwa. Niko sawa.
Samahani shemeji, naomba ukubali swala hili kwa niaba ya urafiki wetu kati ya mimi na mke wako, na kwa sababu nilikubali, akirudi akikuta sikufanya atachukia. Karibu.
Mume wangu, tabia rafiki yako sijaipenda. Hivi kweli anatoka kwa alikotoka na kuja kujisaidia chooni kwetu? Ananisaidia kufanya usafi chooni? Ha? Sipendi, naomba ongea na rafiki yako. Tabia yake sijaipenda. Sipendi na sipendi. Usafi nafanya mwenyewe, hajawahi kunisaidia hata siku moja. Ongea na rafiki yako.
Hivi Clinton, ni hili tu la kujisaidia chooni kwenu ama kuna kitu kingine ambacho mnakipanga na mkeo?
Nikuombe radhi tu ndugu yangu. Atakuwa amegaridhika tu kwa sababu ya kwenda chooni, kwa sababu yeye anafanya usafi kila siku.
Ah.
Naomba msamehe mke wangu.
Msamehe. Nikazibika.
Ulikuwa unakuja kwangu, si ndio?
Hata nikikwambia haisaidii.
Asante wifi yangu, maana nakwambia ile kazi haikuwa ndogo. Lakini kunkuja nisaidia mara moja tumefanya jambo limaliza.
Kazi haikuwa ndogo kweli.
Nakushukuru Mungu atakulipa kwa hilo.
We dada we, nipe hela yangu niondoke. Nipe hela yangu, nibebesha mizigo pale kama punda mpaka jiko la gesi utaka kunibebesha. Utanipa hela yangu nipi?
Wewe mbona unataka nifanyie kifukunkunye? Eh? Sikiliza nikwambie. Mie wifi kuanzia leo rasmi na huko mankwe mwambie. Kuna wifi yuko kanaingia. Maana hivi nionavyo hapa ni mke wa mtu. Nishaolewa, nishafika humu ndani. Na humu ulimonileta mwa kakaako. Na kakaako mahari hajanipa. Sasa huko ukikutana naye mwambie akupe. Hayo atakayokupa ndio mahari yangu. Fi sabilillah. Nataka mpaka nikupe 500,000.
We dada we. We dada unijui eh? Nitakuvurugia mambo sasa hivi. Yaani unavyoniona nione kama nilivyo. Nipe hela yangu niondoke. Huu mtaa mzima unanijua timbuli langu. Sijui unanielewa? Nitakufanyia balaa hapa utoamini. Nipe hela yangu niondoke.
Sasa hivyo kunipigia makofi kwanza atakanitia uziwi. Hebu subiri kwanza usinipandishie sauti.
Utatoa hela yangu utoi. Utatoa hela yangu utoi.
Pesa sitoi.
We dada kumbe unijui eh?
Sasa wewe ndio uliyekuwa hunijui. Kwa sababu hunijui mimi ninatoka kwetu Pemba huku mnasema hajatafuta maisha. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah kanirahisishia nimepata mume kirahisi na olewa huku huku. Hizi ni nitoka huko huko. Sasa nikwambie kwa taarifa hiyo, mie huko nilikotoka nishaoneshwa zamani. Naoneshwa feri mie, ilikuwa sijui. Naoneshwa bandari ya Dar es Salaam, ilikuwa sijui. Naoneshwa magorofa ya pale Kariakoo mpaka yale yaliyoanguka, ilikuwa siyajui. Yote nishaoneshwa.
Sasa wewe sijui utakanionyesha kitu gani? Na hapa mtaani wakujuao ni wao, si mie. Mimi sitaki kujua, mimi nitabakia kukujua tu kama wifi yangu. Wifi yangu pambe.
Wewe
Hebu subiri nikusifie. Maana huko kwenu inavyoonekana nyote mwazuri. Maana mpaka yule kakako ana hivi kisura cha kike kike hivi.
wajizime data tunaona pasuka pa. Yaani kama ulionyeshwa na sukari leo nakuonyesha sukari guru. Nipe hela yangu.
Adu, vipi? Mbona kama hauko sawa? Hebu niambie, nini tatizo?
Kiukweli Magumba, wewe acha tu. Naomba ananichanganya sana kichwa changu. Yaani mwanamke ananivuruga mno. Huwezi amini. Anaweza kusababisha niache kuvuta alichokuwa anakivuta Subira na badala yake nianze kuvuta anachokivuta Babu Male marehemu. Nachukizwa na tabia zake. Nimsikiliza rafiki yangu. Ana siku mbili hapa ndani hayupo. Nimetoka tu kidogo narudi ndani, hamna nguo zake, hamna begi wala godoro analolalia. Aya, kwa akili tu ya kawaida, mwizi gani anaweza kutoka alikotoka aje aibe ndani vitu vya Naomba tu?
Unanipa hela yangu nipi?
Pesa sikupi.
We dada, unanipa hela yangu nipi?
Pesa sikupi. Sikupi. Wataka pesa?
Wewe atakulipa kesi we mama.
Wataka pesa?
Nipe hela yangu bwana, jituzima ovyo, nipe hela yangu mimi niondoke na nipotezea muda mimi. Eti kaka yako sijui mdogo wako sijui nimeolewa na njaa njaa zako umetoka huko kwenu. Nipe hela yangu mimi niondoke zangu bwana.
Eh. Alafu mkikutizama
Wewe bwana nipe hela utanitazama kesho, nipe hela yangu.
sasa ukupata kitu.
Nipe hela yangu.
Hebu subiri, wewe ukipata kitu utakuwa ndunje.
Utanipa hela yangu lipi?
Wataka pesa eh?
Nitakuharibu sasa hivi.
Subiri nikakuchukulie.
Fanya haraka bwana.
Haya. Kushachoka kucheka wewe, kuoneshe kutoa yo. Hilo ufu punda lishaanguka. Subiri kalione. Nitaka yote ukosa yote.
Sio kweli. Ina maana nilipotoka alikuja akachukua vitu vyake.
Kiukweli huyu Naomba amekuwa mtu mcharuko sana. Siku mbili tatu hizi Naomba haeleweki kabisa. Amekuwa mtu wa mishemishe, yupo hayupo, yupo hayupo. Ila mimi kuna kitu nina mashaka nacho.
Kitu gani hicho Magumba? Mimi na imani yupo kwa mtu, na mtu ni mwanaume aliyemficha, lakini aendelee kuiomba dua ya kutokumjua siku zote na ifanikiwe, kwa sababu mimi ukiachia kodi na bili ya maji ni fundi sana wa kulipa mpaka vizazi. Nisimjue.
Mbona kama unaanza kunitisha kabla sijakuhatisia?
Kuna kitu unakijua?
Kuna sehemu nimepita katika pitapita zangu nikaona nguo za Naomba zimeanikwa na nguo zile zile anazopendelea kuzivaa.
Ni wapi hapo? Unaweza kunipeleka?
Ni mapema sana kujua. Mimi niko tayari kukupeleka.
Fanya hivyo haraka.
Yes. Kaka Mchina. We Kenge, bado hatujamalizana.
Sijimueshe kwa hii nyundo. Sijeua mwanangu. Ehe. Oha. Anka. Ka. Lafa voili. Sasa mchukue huunga ndio muhimu. Halafu wewe ukifa tapatanga kuwapikia watu uji. Eha.
Usifevo.
Shemeji, geuka.
Na shida na wewe Fabi.
Inatosha sasa mama. Kaniletee basi maji ya kunywa, ya kuniogesha stari. Ushaniogesha, niletee na ya kunywa basi.
Eh?
Changamka basi, nitakufa mimi. Na nikifa utawekwa. Utawekwa rumande. Niletee maji mimi.
Shakila binti yangu, siku zote mauzi hupunguza mapenzi. Nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Umejaliwa kupata mwanaume mzuri sana. Ni mdogo wa kimo lakini ana akili za kizee. Ndio maana likitokea tatizo lolote, mimi ndio wa kwanza kuja kuniambia kwa ajili ya kutafuta suluhu. Mwanangu, kuna shida kwenye ndoa yako. Ndio maana mumeo amekuja kunishtakia.
Mama bwana, mimi kuna muda mwingine mpaka nachanganyikiwa. Kwa sababu yale yote ambayo umenifundisha mimi nishayafanya. Hakuna ambacho sijakifanya hata kimoja. Yaani tu sio kukatika mama, hadi kitanda mimi nimekikata. Na hivi tunavyoongea mama, kitanda kipo kwa fundi. Godoro lipo chini, tunalala chini. Sasa sijui kitu gani ambacho anataka. Yaani sio tu hayo mama, muda mwingine nikiwa busy mimi namtafuta rafiki yangu naambia njoo nisaidie majukumu fulani. Mume wangu anatimiziwa kila kitu. Bado tu analeta leta huku makesi mengine. Sijui hata anataka nini bwana, mimi nishachoka.
Sogea hapa.
Yaani hapo ndo akili zako zilipoishia mwanangu. Nani kakwambia mwanaume anahitaji kula, kuvaa na kuoga? Eh? Hebu kakae chini, muulize mume wako nini anataka kwako, ndipo ufuate kile anachokwambia mume wako. Sio kila unachokifanya wewe unachojiamulia wewe kichwani mwako mume wako analizika, vingine haliziki. Shakila, akili zako zikoje? Nikwambie kitu kimoja binti yangu, unavyozidi kumweka rafiki yako karibu na mume wako unahatarisha ndoa yako. Yule sio mke wa mumeo, wewe ndio mke wa mumeo, ni mke halali, lakini majukumu ambayo unatakiwa uyafanye wewe unampa rafiki yako. Binti yangu, ndivyo nilivyokufunza hivyo eh?
Bwana mama, hao wanaume hata walizikaji. Yaani unaweza ukampa kila kitu lakini bado akaleta kesi zake za kijinga jinga tu hapa. Mimi naona mnanichanganya tu, kwanza mnanipotezea muda.
Wewe jishikilie wewe. Na kuchanganya mimi. Shakila, ujishikilie tena vizuri. Mimi ni mama yako. Unapaswa kunisikiliza ninachokwambia. Sasa endelea kushupaza shingo yako. Wahenga wanasema sikio la kufa halisikii dawa. Sasa ukija kuachika, nisione pua yako unaileta hapa. Tafuta mume, tafuta mama yako. Sina mjadala.
Nimekuelewa.
Mkazana.
Ehe,
Mkazana nitakubutua. Kama salala nini? Salala saladi.
Niache.
Sikuachi.
Hii upuzi ile.
Mtoto. Wewe umekuwa mbwa au?
Na sijakutafuna nitakavyo. Haya, naambia.
Hivi naomba akili zako zinachaji kweli?
Akili ninazo hapo kwenye utimamu sina uhakika. We lakini nikuulize, una akili we?
Yaani unataka kuniambia nini sasa?
Wewe mwenyewe akili huna. Na kama unazo basi nina uhakika na yapo hapo kwenye utimamu hazijatimia, kwa sababu kama una akili timamu lilivyo ungejiongeza.
We. Nitakupiga. Wewe mimi nataka nitakunyoshea, acha ujinga.
Usinyoshe kidole. Tangu ganja wewe.
Yaani binamu, yani sijui hata unachokitaka nini. Hivi mfano mimi ananipigia simu sasa mjomba ananiuliza kuhusu wewe. Na humu ndani umeondoka wewe na vitu vyako umekuja kuchukua. Yaani manake kama umeolewa, hivi yule mchina sasa kakuoa? Kakutolea mahari yule?
Subiri kwanza, maana tuende step kwa step. Akikupigia simu huyo mjomba wako akikuuliza wataka umjibu nini wewe, labda kwa mfano mwambie kwa mume wangu, yuko kwa mumewe.
Mumeo nani wewe?
Tena ukisema nchina umalizie vevo, usinikoseshe haki za msingi eh? Sio anisikia? Halafu wewe mwenyewe akili huna, kwa sababu kama una akili vizuri mimi humu ndani ninakaa wiki nzima kushindwa kujiongeza.
Ha?
Nishapata mtu kashanistiri, wataka nini tena we? Wataka nini?
Mahari kapokea nani?
Mahari. Mahari nini? Hata mimi sasa binamu ukuulize. Hivi nilivyo umri huu shofikia ameua mahari tena? Mie wakuja mtu akajitwika tukamalizana mbele kwa mbele. Sijui wanisikia habari ya mahari siyajui. Na hayo mahari kama mahari kwa mfano kama ninataka mwenye bure, sitaki mahari mie. Mahari si ridhaa yangu. Nshaka mpaka nishakubuhu. Hakuna hata yule nzi apitaye, yule nzi hapiti akasema nga hapa kuna nzoga, akaja akaungonga, hapiti. Kwa hiyo ninatoka huko lengo na mazumuni natafuta mume. Nakaa hapa wiki nzima. Wiki nzima ninakaa, hakuna lolote lilolifanya. Napata mtu kanisitiri. Wewe utakasema nini?
Yaani wewe sasa unafurahisha. Yaani mtu kakustiri, kakustiri vipi? Bila mahari, hata barua, yaani hakuna chochote unasema umestirika. Wewe nisikilize. Hapa unajiandaa unarudi Pemba. Hicho ndo kilichobaki, umesikia?
Usinichekeshe ukataka nionyeshe watu huko yawe. Pemba. Huyo mjombao ajua kila kitu mpaka zedi. Na yeye mwenyewe kashanichoka, maana hapa nilipo nanuka balehe. Uko kwetu ishachoka, watu washanichoka. Upo? Sasa hapa cha msingi na cha sekondari ni hichi kimoja. Unioe sasa hivi au uniache kule ndai talaka uje unioe tena upya.
Kweli Mungu akiamua kukupa anakupa muda wowote na wakati wowote. Karibu shoga yangu.
Ah, asante, ndo salamu ya kwenu hiyo leo.
Ungekuwa mzima ungefika hapa na wewe achaga gubu huko. Kwanza fika ukae hapo tuongee.
Talaka kwa ndoa ipi?
Wataka niolewe vipi? Tena usinyoshe kidole takubjaga njaa na ya madole alivyosimama kata tangawizi. Takubjaga njaa alafu yake hapo kwenye machafu.
Si utolee mahari?
Mahari gani? Lazima. Mahari si hiari kama ninataka bure. Mahari si ridhaa yangu kama ninataka bure je? Wataka nilazimisha?
Ah, hapa hamna mtu.
Na ingekuwa vizuri sasa kunileta huku. Kule kwangu tuhangaika sana na mume wangu. Vyombo vyetu vyakaa chini. Humu ndani kuna henga yangu.
Nitajifundisha japo Kipemba kile cha kudownload hivi. Humu ndani na henga yangu, nataka mpeleke vidole sijui ndo. Oya wewe usichukue vitu vyangu huko. Yaani ndo unaondoka kweli hivyo unaenda.
Kwa hiyo hivyo ukinisindikiza maneno makali wasema kwamba nitakuogopa, nitakucha, nisiondoke. Naondoka ndavo tena nda hivi sasa. Na hapa ninachukua mpaka vitunguu maji hivi sijakuachia maana wapi sina jua huna. Chumvisha beba. Nda. Nakumbuka siku utakaojisikia njaa na kukaribisha kule, lakini tafadhali sana upige simu. Maana setu hawa wawili tunatopika kilo unusu na hiyo tunarambana mikono. Twarambana vidole hatushibi. Tafadhali.
Upige simu maana wewe nakujua kwa wali. Sembe hulitaki. Lakini kwa mapunje, Allahu akbar. Na hiyo nikasubiri niheke hapa kama wale wauzao vipodozi. Kwaheri. Bye bye.
Haya.
Ila wewe shoga jichekeshe hapa. Jilambua sasa, ila sijui kama nitakusaidia chochote hapa.
Mimi na wewe maisha tumeanza lini? Maisha kutokusaidiana mimi na wewe tumeanza lini? Wewe mimi, mimi wewe. Kwanza hapa nilipo nimechoka mwenzo sio poa. Yaani kila kazi nashika nusu naacha, huko ndani ndo pachafu kufuru. Maji sina hata kidogo, mavyombo ndo kama haya unayaona. Na bado mume kaamka ananiambia anataka maharage. Hapo nilipo nimemwacha kitandani bado kalala nasubiri yale ndo aondoke.
Ila unajiendekeza wewe. Ah, na wewe lini utakuja kwangu kuja kunisaidia usafi?
Kesho au baadaye tu nikimaliza kupika maharage yangu nakuja.
Sawa, lakini hapa bora hata uniachie vikazi vya hapa nyumbani kwako tu, usitegemee kwa nitaenda gengeni, sijui ngaenda kuzunguka zunguka hivyo, hapana.
Wewe ni wa kuniambia maneno hayo shoga yangu? Usinifanyie hivi bwana, na baadaye ninakusuka shoga yangu. Wewe nisaidie tu vikazi vidogo vidogo, mimi mwenyewe nitazurura kote huko, maana natakiwa niende sokoni nikasombe maji, nikanunue mkaa, nije hapa nipike.
Sawa, lakini hapa bora hata uniachie vikazi.
Sawa shoga yangu, wewe nisaidie tu kuosha hivi vyombo, lakini baadaye kuna kikazi kingine kidogo nitakupa unimalizie basi.
Mimi nitaosha osha tu hapa, hata usijali. Mbona vyombo vyenyewe sio vingi. Chap tumemaliza.
Kweli huna baya mwana.
Niambie Tony.
Rafiki yangu, nimekuja hapa, kuna jambo linanitatiza sana. Kila nikitafakari jinsi ya kulitatua nashindwa.
Jambo gani kaka?
Umeona sasa? Huwezi amini Adu, ili jambo limetokea baada ya mimi kumuoa mke wangu. Pale napotaka kuanza mchezo tu, jamaa analala na siwezi kuendelea tena, yani ndio imeishia hapo hapo.
Hiyo kweli changamoto kaka. Na umejaribu kutafuta suluhu yoyote juu ya hili?
Ni jambo la kutia aibu. Unafikiri nitamwambia nani? Hapa yenyewe nimekaa siku zote nimejikaza, ikabidi nije nikwambie wewe rafiki yangu, kwa sababu wakati mwingine napata mawazo, mke wangu akilichoka hili jambo sanaweza akaniacha.
Sasa nafikiri ipo sababu ya kutafuta suluhu ya swala hili. Yaani si swala la kupuuzia kabisa. Na labda tuseme shemeji umemzoea, kwa nini usingejaribu chimbo jingine? Huenda mambo yakawa fresh.
Hapana, kiukweli nampenda sana mke wangu, na wasiwasi wangu kwamba unaweza ukawa na chimbo lingine ukazamia huko, mke wangu akijua, huoni italeta mashaka.
Sasa ngoja nikwambie kitu huenda ukijui. Mwanamke ukimzoea sana, inafika kipindi mwili unakuwa hauna hamasa naye tena. Yaani mpaka aifanye kazi kubwa sana kukuingiza kwenye mfumo. Tofauti na ukiwa na mwanamke mpya, mwili wenyewe unakuwa unachaji muda wote. Yaani muda wote unatamani kufanya. Sasa ndio maana najaribu kusema labda mazoea yenu yamefanya uchukulie poa.
Sidhani. Hofu yangu nikifanya hivyo, huoni kama nitahamia upande wa pili nikamwacha mke wangu?
Sasa itabidi uchague moja kati ya mawili. Uendelee kubaki na mkeo usimsaliti, ila yeye atafute mtu mwingine kwa kuto kumridhisha.
Unasemaje wewe?
Ndio, kwa sababu sio utakuwa uwezi.
Una uhakika gani kama ataweza kuvumilia yeye?
Yaani baada ya kunishauri vitu vya msingi, wewe unakuja kunishauri vitu hivyo. Mimi nimekuja hapo nishauri jinsi ya kutibu.
Tuseme au niseme nisikushauri kuhusu ndoa yako. Inabidi tumtafute dokta. Tujaribu kuona tunafanya vipi. Umeelewa?
Shakila, mke wangu.
Kwa hiyo huyo mkeo unamuita wa nini sasa?
Nataka nimuulize kwa nini amekuruhusu uingie chumbani kwangu bila ridhaa yangu.
Utaita sana shemeji, maana mkeo hayupo hapa. Kaenda kufuata mkaa upo. Halafu mbona kuona kama mshamba mshamba usijielewa? Ni mwanamume gani ambaye anapewa fursa hawezi kuitumia? Tumia fursa, sawa? Fursa ndio hiyo uliopewa. Shemeji!
Wewe mbona unanizuia nini?
Hebu tulia huko.
Wewe.
Samahani shemeji. Tena naomba samahani sana. Najua nimefanya kitu ambacho hujaridhika. Tena nakuomba usije ukamwambia hili swala Shakila. Namjua yule. Ataninyonga shemeji.
Hivi unajisikiaje kwa hicho ulichokifanya? Maana hata kama kimetokea ila mimi sijakipenda kabisa.
Usichokijua shemeji, nimejisikia raha ambayo sijawahi kuisikia toka nizaliwe. Na nimeenjoy kwa kweli. Shemeji, natamani hata kulirudia hili kosa, ila nakuomba radhi kwa sababu sijui unavyojisikia. Kiukweli sijutii kufanya hili kosa na natamani nijirudie.
Wewe mbona kama huko sawa?
Ah, kweli mama siko sawa. Wewe acha tu mama, kwa ufupi kuwa uyaone mama.
Nikuwe mimi tena?
Nani mimi siko sawa mama.
Sasa sikiliza, kaja dada yako hapa. Kanipa taarifa kwamba unaishi na mwanamke huko. Huko unakokaa kuna mwanamke unaishi naye. Nataka nijue huyo mwanamke ni nani na unaishi naye kivipi na una mpango naye gani?
Hapana, mwanamke siishi naye na wala hamna ndani kabisa. Sina tabia kwanza za kuleta wamama ndani. Sina kabisa na sina ratiba hiyo kwa sasa.
Wewe huyo mwanamke unayoishi naye, mimi nimepata taarifa, dadako hawezi kukusingizia. Mchina dadako hawezi kukuanza tu. Ni lazima utakuwa unaishi naye. Kumbe siku zote unakuja hapa unachukua vitu vyangu unaenda kula na huyo mwanamke. Halafu unakuja kuniongopea mimi hapa naenda kuzibaziba utumbo. Mchina, Kama mimi ni mama yako niliyokuweka tumboni miezi 9, nikakuzaa nikakulea ukafikia umri huo, nataka unipe utaratibu nijue huyo mwanamke unaishi naye vipi na una mpango naye gani.
Kweli mama, mwanamke ninaye, yupo naishi naye. Kuna mama mmoja hivi nipo naye.
Sasa ulichokuwa unakataa kwamba hukai na mwanamke,
Basi kidogo najaribu kulivunga vunga kidogo, kulifungia fungia masuala ya mama sasa.
unanifungia mimi mamako. Yaani usipokuwa muwazi kwa mimi mamako mzazi, utakuwa muwazi kwa nani?
Yaani ningekwambia tu kwa sababu wakati ungefikia wa kwamba bwana sisi sasa tunaitisha hata kashereka watu wawili, lazima tungejua.
Huyo mwanamke ni nani?
Kuna nani Mpemba yule, Mpemba mmoja kutoka Zenji. Watoto wa Zenji mama.
Mpemba? Wewe. Yule Mpemba? Mchina. Nimeshakwambia kama mimi ndio nilokuzaa. Yule mwanamke kwanza umri wake tofauti na wewe. Yule si sawa na dadako. Ni umri wa dadako ule Mchina. Tofauti kabisa na wewe. Sitaki kusikia maneno hayo. Hakufai kabisa yule mwanamke.
Lakini mama yule mwenyewe nimemchukua hivyo kwa sababu mimi mwenyewe nakuwa. Kwa hiyo najua naenda nakuwa, naenda nakuwa, mwisho namfikia. Unajua kuna muda mwingine wazazi mlikuwa mnatununulia nguo kubwa tutakuwa nazo, ndala kubwa tutakuwa nazo. Kwa hiyo nilijua na mwanamke nachukua yule mkubwa nakuwa naye. Kwa sababu mwenyewe nakuwa mama.
Tafuta lika yako, yule haumuoi. Labda niwe sio mimi mama yako.
Atanioa.
Shakira, wewe ndio ulisababisha nimkosee shemeji.
Kivipi?
Wewe si ndio uliyenituma nikabadilishe shuka chumbani kwa shemeji? Na hiki kitu hakukipenda. Na ndio maana umenikuta na muomba radhi hapa.
Lau, muda mwingine unatakiwa utumie akili. Kwa sababu mimi nilichokifanya sio kwa ubaya. Wewe ushakuwa mkubwa sasa hivi na muda wote unaweza ukaingia kwenye ndoa. Kwa hiyo unapitia kama mafunzo tu, ukiingia kwenye ndoa yako vitu vidogo vidogo visikusumbue, si ndio mume wangu?
Hongera mwalimu Alau. Hongera kwa kugeuza ndoa yako kuwa shule. Zingatia, mwalimu ndiye aliyemfundisha rais. Hatimaye rais akawa mtawala wa nchi, na rais ndio anayepanga kila kitu kwenye nchi, ndio anayempangia hata huyo mwalimu, hata mshahara wake, hata kula yake. Nisikilize mwalimu, huyu mwanafunzi wako akifuzu mafunzo unayompa kuhusu ndoa, basi wewe utaishi kama mtumwa. Muombe Mungu asijiongeze hata kidogo tu. Ikitokea amejiongeza hata kidogo tu, basi umemtia majaribuni. Utaendelea kuishi kama mtumwa, mke wangu. Asante.
Sawa rafiki yangu. Lakini usijali. Haya yote yataisha, sawa? Nisamehe basi usilie.
Kwanza shikamo.
Marahaba.
Shikamoo.
We koma we. Waniankia unataka nini nini? Kasha nitambulisha ujitambulishe mwenyewe. Kimya njibu. Naitwa Naomba. Natokea Pemba, nakuja huku kutafuta mume. Na mume shampata huyu hapa. Wa ubani, wa huwa rohoni. Mama, kuanzia leo mimi ndio mkweo, kipenzi cha mwanao. Ehe, halafu nasikia wasema kama hatakinioa.
Usinichekeshe, usitaki kunipa cheka nikaonesha watu koya. Ni yeye aliyekwambia hasa kama naomba akipendwa achwa nani? Kwa taarifa hiyo, hapa iwe kwa lazima, kwa hiari, utake usitake, kwa ndumba, nderemo, vifijo, hapa huyu atakanioa. Mie siachiki. Mie najua kupenda na kupendwa tu, kuacha ni huko na kuachwa ni huko, si hapa. Sijui wanisikia eh?
Mchina, nimeshakwambia kama mimi ni mama yako, sitaki kusikia kwamba unamuoa huyu mwanamke. Nimekuweka miezi 9 tumboni mwangu, nikakulea ukafikia umri huo. Huyu mwanamke hakufai. Humfikiki umri wala kwa chochote wala kwa lolote.
Hebu kwanza nijichese kidogo. Mama, ifaayo nguo ndio uambiwayo hii ya kufaa, hii haikufai. Lakini sie tutajua na mbele ya safari, mbele kwa mbele. Huyu yanifaa hanifai, huyu ndiye atakayenioa bwana mkubwa. Tena hili jambo si la kulichelewesha, tulifanyia uchapu uchapu, mambo yakae sawa. Pale uwanjani mdundo utapigwa, ngoma, dufu, beni, msondo, yote atakalia pale uwanjani. Nani mchina hao? Ararararara. Hapa watakanioa. Sijui wanisikia eh?
Mchina, kama mimi ni mama yako nimeongea, huwezi kumuoa huyu mwanamke.
Mama, wewe sio kumweka tumboni miezi 9. Huyu kumweka tumboni akiwa hana ukucha, ngozi haijashikana vizuri, macho hayafumbuki, hizi tundu za pua hizi kutia ujiti wa kibiriti haipiti. Lakini saa hizi nitaka kuonyeshe mie huyu nataka muweka hapa begani, akiwa na nywele za kamili, ana manyoya kila pahali, uzito alionao, ngozi ishashikana. Bwana mkubwa, chagua bega tuondoke. Tena ukifanya masihara, ukinifanyia upuuzi, nataka uchague ubavu leo, maana mmoja nitakuvunja sasa hivi mbele ya mamako.
Mchina, mimi nimeshaongea.
Na miesha sema, au kwa lugha nyingine nishatongoa. Chagua bega.
Lolote tu.
Weka.
Kwa hiyo sasa mama tunafanyaje sasa? Ndo naenda hivyo mama.
Mwanangu kaangamia jamani. Kama mwanamke mwenyewe ndio hivi, mkwe mwenyewe ndio yuko hivi. Shida. Na tangu siku hiyo hajakanyaga hapa nyumbani. Inavyosemekana anaishi na huyo mwanamke. Na huyo mwanamke hajamuoa, lakini bado anaishi naye. Lakini huko mitaani nikipita na kukutana naye, hapa nyumbani akanyagi kabisa. Na kuhusu dada yako, ndoa ilimshinda baada ya kumfumania rafiki yake na mumewe. Mpaka hivi sasa dada yako sijamuona tena. Nafikiri sababu nilimwambia ndoa ikimshinda nisimuone tena hapa nyumbani. Na ilipomshinda kweli aliondoka. Mpaka hivi sasa sijamtia machoni mwangu, hata mawasiliano naye sina, na sielewi yuko wapi.
Kwa hiyo mama, matukio yote yanatokea kwenye familia yetu hujaniambia kabla hata sijarudi. Dada anaolewa, anaachika mpaka anaondoka, hujaniambia. Kaka naye anaishi na mwanamke, sijaambiwa mpaka narudi. Ina maana sikupaswa kuambiwa?
Mwanangu, nilihofia nitakuvuruga kwa sababu ulikuwa kwenye masomo. Nilihofia nitakuchanganya kichwa. Nilitaka mwanangu usome vizuri. Kwa hiyo ningekuhadisia ungekuwa husomi unawaza huko nyumbani, na ndio maana nilinyamaza.
Natamani kumjua huyo aliyekuwa shemeji yangu, na imani atanipa majibu wapi dadangu alikokimbilia.
Binti yangu, sitaki ufuate nyendo za dada yako wala kaka yako, na ndio maana nimekuhusia usome sana, maana elimu ndio ufunguo wa maisha yako, maana elimu ndio kila kitu kwako, ndio ulisi wako. Kwa hiyo kaa hapa utulie.
Mama, hili ni tatizo langu. Siwezi kutulia mpaka nilipatie mwafaka.
Baada ya Mwamvita kunikuta na Rau, aliniita pembeni na kuongea na mimi. Lengo na makusudio sio kuliongelea lile ambalo amelikuta, lakini alikuja kuongelea jambo la yeye na kaka Tony. Alinilalamikia kwamba kuna matatizo ambayo yanahusiana na ndoa yake pamoja na kaka Tony, na hiyo ndio sababu ya kaka Tony kuondoka, kwa sababu alijua kwamba jambo lake tayari linajulikana familia nzima. Kwa hiyo lisingeweza kukaa lisitoke nje ya familia likajulikana na watu, lazima tu watu wangejua, na ndio maana akaamua kuikimbia hii fedheha, na mpaka leo ametelekeza familia yake, sijui hata alipo, nabaki tu kuongea naye kwenye simu. Na shemeji Mwamvita yupo anaendelea na harakati zake, lakini sio mara nyingi sana anashinda nyumbani kwake, kwa sababu ni mtu ameshemisha sana, ana mishemishe zake. Kwa hiyo hilo ndio jambo ambalo limemtokea kaka Tony pamoja na shemeji Mwamvita.
Naomba, unajua tangu ufike pale kwa ndugu yako pale, kiukweli mimi moyo wangu ulikuwa unakutamani sana, ila nilikuwa naogopa kukuambia, maana mimi nina katabia fulani kauoga uoga, maana sijapenda sana kuongea na wanawake, maana sisi tumekulia mapolini kule kuchunga tu. Kuona wanawake lao labda tuone ng'ombe jike ndo tunaona wanawake hivyo. Umeona? Sasa nimekuja huku mjini kwa ndugu yangu pale, kwa rafiki yangu pale, na ukatokea nikasema, kumbe wanawake ndo wako hivi. Yaani nikatokea kukujaza kabisa moyoni mwangu. Yaani umejaa. Sioni hata pa kupumulia naomba. Yaani kiufupi naomba, nakupenda sana. Na niko tayari kukuoa.
Kwenye pita pita zangu hasa ni kuwahisikia tuko kama duniani kuna watu na viatu. Lakini hivyo viatu vyenyewe hasa kwa sijabahatika kuviona. Leo ndo mara ya kwanza nabahatika kukiona kiatu chenye macho, pua, mdomo, sharubu, kabla chachandu, rasta mbovu, kinya, uchafu, nyande, vundo. Hivi nikikutukana nitakosea, bora sikutukane. Nikwambie tu. Wajua kama katika watu walioumbwa duniani kuja kuharibu maisha ya wenzao, mmoja ni wewe. Kwamba hujui kama mimi ni mke wa mtu?
Sawa wewe mke wa mtu, hata mimi ni mume wa mtu. Ila kuna kupenda. Tunaruhusiwa kupendana hata kama umeolewa, nimeoa, tunapendana, ila aliyeolewa na aliyeoa wasijue. Maisha yaendelee mama.
Fabi, mimi sijakuuliza jambo hili kwa maana ya kwamba silijui, ila silijui vizuri. Tony mimi alinifuata na akanieleza kuhusu tatizo lake la kushindwa kuhimili ndoa yake vizuri. Tulishauriana twende hospitali tumuone dokta tujue tunatatua vipi, lakini ilishindikana. Yote na yote, sikufikiria kama itafikia hatua yeye akimbie kwa sababu ya tatizo hili. Hata mimi Mwamvita namuona bado anaendelea na maisha yake, tuyaache kwa sababu ndoa zina mambo mengi sana. Huenda sisi tunazungumzia hili alafu kumbe sababu ya yeye kuondoka ni nyingine kabisa. Hapa cha kushukuru Mungu tumepiga hatua kutoka kwenye urafiki wa kujuana tu mimi na wewe, hatimaye umekuwa shemeji yangu. Sasa hivi umemuoa Rau, nakuja hapa tunakula na maisha yanaenda. Najisikia amani sana.
Japo hii hadithi haipendezi kwa sababu alikuachanisha na mke wako wa kwanza, lakini sio mbaya kwa sababu alijitakia. Nawatakia heri siku zote wewe na mdogo wangu.
Mungu atutangulie kwa pamoja.
Hivi atakuwepo ama?
Ametoka ameenda gengeni kidogo kuandaa mahitaji ya nyumbani hapa.
Eti?
Yeah.
Sawa. Mimi nilikuja kuwaona tu mara moja, lakini kuna kitu pia nahitaji nikwambie. Hivi unaijua kanuni ya familia yetu? Wewe ni mwanaume na utathibitisha wanaume wako wa kuwa ni mume pindi utakapompa ujauzito.
Sasa sikiliza, kama we una nafasi ya kupenda, mie nafasi ya kupenda tena sina. Nafasi ni ya mtu huyo mmoja, mume wangu basi. Na hivi unionavyo hapo, ukinisimamisha sana mara naanguka, maana tayari humu tumboni mushajaa. Kiufupi nina mimba. Kwa hiyo ukiniona popote uniheshimu, na umo kwenye moyo umo kama naja ndio maana najikuta nanenepa tu, kumbe kunijaza
Umejaa mama, umejaa.
Kwanza amesimama yako ukome. Ufanye nini? Ukome na ushike adabu hiyo, na adabu ikushike, ukome ukomelee kama kufuli na ufunguo. Kiufupi sikutaki, sikuebu. Maana mpaka aseme kwa kule sikuebu. Wewe unaona wapi Mpemba na Sukuma? Eh? Hebu niambia hasa kwenye maisha ya upita pita kokote kushamuona Mpemba agelwa ni Sukuma. Uko kwenu akusha. Miojo nisokeshe kilo za ugali naziweza wapi? Wapi naziweza? Ukalilimisha shamba kutoka hapa na kituo cha gari. Naweza wapi? Usimanga mpunda wa mwembe makumbi. Mie siye baba, tuheshimiane. Tena ninakustahi sana, ninakuheshimu kwa maana ya kukuheshimu. Kwa hiyo kuanzia leo ukiniona popote, hii sura hii ukiona popote, nataka uiheshimu. La sivyo ukijaribu kunisimamisha tu na kupigia kelele za mwizi. Ndivyo semangani uchafu wa sumaku.
We
Una nini? Hebu niacha.
tulia, mimi ni mwanaume sawa. Nikisema neno nimesema.
Waniua.
Kupenda.
Sikupendi. Subiri kwa subiri tufahamiane Kiswahili.
Haya, ongea nakusikiliza.
Sasa basi nakutaka. Utaniua koma wewe, utaniua kwa harufu ya kikwapa.
Haya. Nanuka?
Hunuki wanukia. Utaniua.
Haya. Nakupenda.
Walazimisha.
Na ni lazima.
Unataka kwenda huku. Subiri badilishe njia. Lakini Waswahili wasema vipi? Kutesa kwa zamu, kunyanyasa kuna awamu.
Shilei.
Fabi,